Hatujaja Ujerumani kuja kucheka na mtu. Tumekuja kuishangaza dunia kwa mara nyingine. Tumekuja kunyakua kombe letu la tatu la UEFA Euro. Hayo ni maneno ya Kylian Mbappe, captain wa timu ya taifa ya Ufaransa, baada ya kukanyaga ardhi ya Ujerumani. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Dunia imekuwa na watu wa tofauti wenye maono tofauti ya kufikiri na kutenda. Wakati wakoloni wengi wakitumia mfumo nguvu wa kuendesha serikali zao katika mataifa ya Afrika, lakini kwa taifa la Ufaransa ikawa tofauti baada ya kujulisha umma juu ya assimilation policy. Sera hii imekuwa ikileta matunda kwa taifa hilo kutokana na taifa hilo kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wenye asili ya Afrika ambao wana vipaji vya hali ya juu. Timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Ufaransa ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1904, ingawa tayari walishiriki michuano ya Olympic ya mwaka 1900 na kufanikiwa kushinda medali za silva. Ufaransa wana mataji mawili mpaka sasa ya michuano ya UEFA Euro ambayo wameyapata mwaka 1984 na mwaka 2000 baada ya kushiriki mara 16 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1960, na mwaka 2016 waliishia katika nafasi ya pili huku wakiishia hatua ya robo finali mara tatu ikiwa ni mwaka 1996, mwaka 2004 na mwaka 2008. Fainali za Euro za mwaka 1884 zilitamatika kwa taifa hilo kutoa taji baada ya kulifunga taifa la Uhispania mabao 2-0, na hawakuishia hapo kwani walitoa tena taji hilo mwaka 2000 kwa kuwafunga Italia bao 1-0 baada ya dakika 120 kukamilika. Michel Platini ndiye mfungaji wa muda mrefu wa timu ya Ufaransa kwenye michuano ya UEFA Euro akiwa na mabao 9, akifuatiwa na Antoine Griezmann mwenye mabao 7, huku Thierry Henry, nyota wa zamani wa klabu ya Arsenal na Barcelona, akiwa na mabao 6 pekee. Kutoka katika viunga vya Munich, Kingsley Coman ndiye mchezaji mdogo kucheza UEFA Euro akiwa na miaka 19, huku Bruno Bellone akiwa ndiye mchezaji mdogo kufunga bao katika michuano hiyo mara baada ya kupachika bao akiwa na miaka 22. Bernard Lama akiwa na miaka 37 aliweka rekodi ya kucheza michezo akiwa na umri mkubwa kwa timu hiyo katika fainali za mwaka 2000. Laurent Blanc ndiye mchezaji mkubwa kufunga katika UEFA Euro baada ya kufunga dhidi ya Denmark, na Michel Platini ndiye mchezaji aliyefunga bao la mapema zaidi baada ya kufunga bao dhidi ya Ubelgiji mnamo dakika 4 katika fainali za mwaka 1984. Didier Deschamps ndiye kocha mwenye rekodi nyingi kwa Ufaransa ndani ya UEFA Euro, kwani ndiye kocha aliyeongoza nchi hiyo katika fainali zaidi ya moja, huku rekodi zikionyesha kuwa ameongoza timu hiyo kwenye mechi 11 katika fainali za mwaka 2016 na zile za mwaka 2020. Kocha mzee kuiongoza Ufaransa katika fainali hizi ni Roger Lemerre katika UEFA Euro za mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 59, huku mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Michel Platini ndiye kocha kijana kuiongoza Ufaransa katika UEFA Euro ya mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 36. Ufaransa chini ya Didier Deschamps wanaingia katika mashindano hayo wakiwa na wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu kama vile Kylian Mbappe, Ousmane Dembele na wengineo. Huenda tukashuhudia Ufaransa wakichukua UEFA Euro kwa mara nyingine. Basi macho na akili zote za wapenzi wa soka yanaelekezwa pale nchini Ujerumani, wakitaka kufahamu zaidi ni nani ataibuka na ushindi na kuweka historia katika fainali za mwaka huu. Mtazamaji wa SAUTDIGITAL, makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako nami Rebecca Barnaba wa SAUTDIGITAL.